Ihefu kwa namna ambavyo wanawekeza, binafsi naamini wanahitaji pia kupata kitu, yaani hata kama sio kupata kwa maana kwamba kushinda ubingwa, lazima kwenye zile nafasi za juu tuanze kuwaona. Ukitoa Simba, Yanga, Azam, mi naamini Singida na Ihefu ndio timu ambazo zinafuatia kuwa na wachezaji bora, na miongoni mwa timu ambazo huwezi ukasikia zina kwenye matatizo labda ya kulipa mchezaji na nini ni pamoja na Ihefu. Inaonekana wameinvest kweli kweli. Kwa hiyo Zuberi Katwila sawa, inawezekana nyakati zake zimeisha, lakini wanahitaji kocha wa daraja kama hili ambayo wamempata. Kwanza akaiboost timu kwa maana kwamba wachezaji waliopo ni wakubwa, wachezaji waliopo wana profile kubwa. Sasa nini wakitoa ili wafanye Ihefu kuwa kubwa? Sio Ihefu ikaishia tu kwenye kuifunga Yanga na kushangilia, lakini waone inamaliza kwenye nafasi nzuri, hata kuwa miongoni mwa timu ambazo sasa zikaenda zikadisturb hata ile top 4 namna ambavyo huwa inakuwa. Kwa kocha aliyekuja, mimi naamini anaweza akaifikisha, kwa sababu unaona paka amewahi kuwa kocha wa timu ya taifa, amewahi kuwa kocha msaidizi wa timu ya taifa, amepita Simba, manake profile yake ni kubwa.
Hapo taarifa yake inasema rasmi klabu yetu imefikia makubaliano na kocha Mganda Moses Basena kuwa kocha mkuu wa timu yetu ya Ihefu Sports Club. Basena ni kocha mkuu, ni kocha mkubwa Afrika Mashariki na kuanzia sasa ataliongoza benchi letu la ufundi la Mbogo Maji kama kocha mkuu katika ligi na mashindano mengine. Welcome Mr. Basena, welcome Mbogo Maji. Hii ni taarifa ambayo imetolewa na klabu ya Ihefu. Moses Basena huyo unamuona, na mara ya mwisho mwaka 2021 mpaka saizi anakuja Ihefu, alikuwa kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Uganda, na kuna kipindi pia alishika timu kama kocha mkuu.
Yeah. Uganda. Mkuu, yeah.
Na Uganda vikitokeaga vitu Basena
Anavutwa pale, anakuwepo.
huwa anakuwa yuko pale. Alipita pia Simba Sports Club. Kwa hiyo ni kocha ambaye kwa Tanzania si mara ya kwanza anakuja. Ihefu amechukua kocha huyu ambaye ana CV fulani nzuri, ila ni sana sana ndani nyumbani Uganda. Na Ihefu pale tunasema wamekusanya ni combine fulani hivi.
Yeah. Ni combine ya watu ambao wamepita maeneo tofauti tofauti kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, lakini hata pia nje ya nchi. Moses Basena ni kocha mkuu, ni kocha mzuri na anawafaa kwa aina ya wachezaji ambao walionao kwa sababu ya aina yake. Ni kocha ambaye anatoka nje licha ya kwamba ameshawahi kufundisha hapa ndani, lakini ni kocha ambaye ana utamaduni sana wa maisha yetu ya Kitanzania. Kwa wachezaji wengi ambao pengine wametoka nje, wamekuja wamezoea maisha ya Kitanzania, kocha kama huyo anapokuja anaondoa kwenye comfort zone, anarudisha professionalism kwenye timu, hata nafasi ya kucheza, upangaji wa timu hauwezi kubezi tena kwa huyu ni nani, itabezi na kile ambacho anakionesha na mwalimu anakiona kutoka kwake.
Anakiona.
Kwa hiyo ni mwalimu ambaye ata control dressing room na itakuwa nzuri kwao Ihefu kuzoea ligi, kwa sababu ligi imeshaanza tayari, iko mwanzoni sana, lakini adaptation sio mgeni, lakini naamini kama atataka changes kubwa sana kwenye kuingiza kitu chake, inaweza ikawafanya Ihefu wajitafute tena, tofauti na pale ambapo walikuwa wameshaanza kukaa level
Naweza kufanya. Yes, naweza kujifanya akajitafuta. Ngoja tuone namna ambavyo jambo litakwenda. Moses Basena anakuwa kocha mpya wangapi? Anakuwa watatu kwenye ligi msimu huu.
kwenye ligi kwa timu ambazo tayari zimeshaondoa.
Kwa sababu Ernest Middendorp aliingia Singida akatoka.
Singida akatoka, yeah, kocha mwingine, yeah, ni Ferreira yule, yes, kutoka Brazil.
Saizi ameingia kocha mwingine, si ndio? Ni Ferreira ameingia pale. Na upande wa Moses Basena kuna timu nyingine imefanya mabadiliko ya kocha? Hakuna.
Hapana, wale timu nyingine zote Tabora United wako naye.
Hakuna. Yalikuwa tu maswala nani, ila kule hawajafanya changes, yeah.
Yes, benchi la ufundi hawakuligusa. Yes.
Kwa hiyo mpaka saizi pressure imekuwa eneo moja tu, Ihefu pale.
Ni yeah.
Afu nani Katwila alikuwa anaguswa kwenda Singida.
Kwenda Singida.
Singida wao Jumamosi ile ile wakatangaza kocha.
Si ajua. Oh,